Naweza kusema ukiacha World Cup ya 2004, World Cup nyingine ambayo ni bora nzuri na inaweza kuja kuwa na surprise nyingi sana ni World Cup ya mwaka huu 2026. Is the best. Timu kubwa zina surprise, timu ndogo zinatoa surprise. Kwa hiyo ni ligi ambayo iko very tough, nzuri, inavutia kuitazama. Yaani unaacha usingizi na haujutii kuacha usingizi kwa sababu unakutana na kitu bora sana.
Timu zetu za Afrika zinaonekana chache kujitutumua, chache bado zinazidiwa. Changamoto za timu ambazo zinazidiwa ni nini?
Yeah, nadhani ni seriousness, maandalizi na the way ambavyo wao wamejipanga. Tumepeleka timu nyingi though, lakini timu nyingi pia zimekuwa hazifanyi vizuri, hazijaanza vizuri. Hatujui kama watavuka kwenye hii stage, maybe mbele wakakaa sawa, lakini mpaka sasa naona Morocco wanatoa kimasomaso. Morocco wanafanya vizuri sana Ambao wao walisema sio Afrika.
Au ni Waarabu wa Afrika. Tuzungumzie kidogo Lionel Messi.
Yes.
Lionel Messi la Pulga. Mechi mbili, magoli matano.
Mimi sio shabiki wa Messi kabisa. Kutokana na baadhi ya vitu ambavyo nimekuwa mimi napenda struggling. Mimi napenda hustling. Mimi sipendi kupikiwa kila kitu nikaletewa alafu nikajisifu mimi ni mpishi mzuri. Labda uniite mimi ni mlaji mzuri. Mimi napenda mpishi mzuri. Mimi sipendi mlaji mzuri. Kwa hiyo nimeona hata mechi yao ya jana kama sikosei.
Yes.
Yaani unakuta wingers wanafika hadi kwenye box, midfield akiwa anamsubiri mpaka Messi aingie wampe. Sasa ni one man show na anastaafu. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia Argentina msimu huu, ila nitaizungumzia Argentina nadhani World Cup inayofuata baada ya Messi kustaafu. Tutaona mazito.
Kwa unadhani kwamba kuna namna ambavyo timu nzima kile inachokifanya inamfikiria Messi?
Wote wanamwangalia Messi. Sasa mimi waga siamini kwenye one man show. Mimi naamini kwenye football ni joint, ni kazi ya watu, ni kazi ya watu wote. Lakini pia nimeona hata kuna baadhi ya maamuzi yanawafavor sana hizi klabu ambazo zina wachezaji wakubwa. Nimeangalia Argentina, yako baadhi ya maamuzi ambayo kwa macho tu ya kawaida hayakuwa fair. Niliona pia hata kwa Ufaransa pia ilitokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sijui huko mbele, lakini ni mchezaji mzuri ila ni mlaji mzuri, sio mpishi mzuri. Yeah.
Cristiano Ronaldo inaonekana kama kuna mgogoro ndani ya timu.
Yes.
Wako mashabiki wa mpira wanasema kwamba pengine timu haimpi kile kitu ambacho ushirikiano anaopaswa kupata. Maoni yako ni?
Yeah, of course mimi naungana nao kwa sababu hata ukiangalia game yao ya kwanza unaona kabisa amejitahidi sana kukaa kwenye position za kuweza kupata goli, anakaa kwenye njia lakini pasi haziendi kwake kama anavyofanya kwa Messi. Kwa nadhani ipo changamoto na Ronaldo ni moja kati ya ni mchezaji pekee ambaye anachukiwa sana, lakini ni mchezaji pekee ambaye ana mashabiki wanaompenda wengi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo he's the real GOAT, na World Cup hii inaweza ikawa ni World Cup yake ya mwisho. Mimi kwangu hata kama asipofanya vizuri kwenye World Cup hii, bado naamini Ronaldo amefanya kazi kubwa sana huko nyuma na ataendelea kukumbukwa na kuheshimika.
Unaweza uliamini kwamba Cape Verde angekuwa na alama mbili za World Cup?
Hapana. Ndio maana nikasema ziko timu zina surprise. Kuna Cape Verde, kuna wale wanaitwa nani hawa? Nani hawa? Curacao. Wale nao na wenyewe pia wanafanya wonders, japo matokeo yao sio mazuri sana, lakini at least wanaonyesha kuliko timu zetu za Afrika. Wanaonyesha, unaona kabisa watu wamejipanga, watu wako vizuri na kila kitu kiko sawa.
Bingwa wa AFCON ndani ya dakika 90. Senegal ana struggle sana. Mechi mbili amecheza na zote amepasuka.
Nadhani ni time, tumpe time, na sioni kama anasonga mbele. Sioni hiyo nafasi. Nadhani bado ana trauma ya AFCON. Bado wako nayo, na kama walienda World Cup kwenda ku prove wrong Morocco, hiyo ndio mistake ambayo walifanya. Nadhani wangeenda kama wao matokeo ya AFCON wangeacha kama AFCON ilivyo, wangeenda wao kama Senegal, inawezekana wangefanya kitu kizuri. Lakini pia ziko timu makundi yanawafavor na ziko timu makundi yao yako yamesimama wima mzee, yamesimamia ukucha.
Yamesimama
Kwa hiyo haya yote unaweza ukailaumu timu, lakini pia ukaipongeza kutokana na sehemu ambayo wapo.
Ziko timu nyingi na tumeona zimefanya vingi mpaka sasa, mpaka dakika hii, kwa namna ambavyo unaiona World Cup. Tunaweza tukaanza kubashiri mataifa walau matatu ambayo yanaweza kupata nafasi ya kucheza fainali.
Ya kwanza naona Ufaransa.
Ufaransa.
Yes.
Ya Mbappe.
Yes. Ufaransa nawaona wakifika mbali, nawaona Uingereza.
USA.
England, England, yes.
England.
Naiona England ikifika mbali, naona Ureno.
Portugal.
Yes.
Umemtoa Argentina, brother.
Naona Ureno. Argentina mbwembwe tu za na utakuja kunikubalia baadaye she kupata magoli kwenye kundi ambalo lile kundi lina timu gani? Sijui umenielewa vizuri. Alafu unaangalia kundi ambalo labda Ufaransa yupo. Sijui unanielewa vizuri. Unaangalia kundi kama la timu kama Brazil na lenyewe pia. Kwa hiyo naweza nikamweka Argentina nafasi ya 4, nikamweka Brazil nafasi ya 5. Ushanielewa vizuri?
Lakini Ujerumani, USA, Ufaransa na
USA hapana. Ufaransa na Uingereza.
Yes.
Na waona Na Ureno.
Na Ureno. Ni top 3.
Nawaona kwenye top 3 wakifanya vizuri. Lakini timu ambazo ziko, unajua kwa timu ambayo unaiona inaweza kufanya vizuri, kwa timu inakuvutia kuitazama. Vikings wananivutia sana. Sweden, eh? Akina nani wa Man City, forward wa Man City.
Haaland.
Haaland.
Haaland yuko Norway.
Norway, yes. Ni moja kati ya timu ambazo zinakushawishi kuzitazama. Kuanzia aina yao ya ushangiliaji, mashabiki, the way wanavyocheza mpira wao. Ni timu ambayo imekuja kutupa burudani, japo naamini hawatafika mbali sana, lakini ni timu nzuri ambayo inavutia kuitazama.